Bana, unakumbuka vizuri kabisa kipindi kile ambacho Paula alikuwa na date na Rayvanny. Unajua kipindi kile Paula alikuwa kwenye umri mdogo sana, na Isa alikuwa na miaka 21, 20 pale, na Paula alikuwa anafanya juu chini kujiposti kila mara kupitia Instagram, na hiko kipindi alikuwa chuo pale. Hivyo ulikuwa ukiingia kwenye Snapchat ya Paula au Instagram ya Paula utakutana tu na video mbalimbali ambazo huwa alikuwa anaziposti mara kwa mara. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa linamfurahisha sana Paula kujisnap na kujiposti moja kwa moja. Sasa bana, unajua siku zote kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa chura ni chura. Leo hii Paula ameanza kumfundisha taratibu kabisa mtoto wake kujisnap na kujitupia mtandaoni moja kwa moja. Kuna hii hapa video ambayo imegusa Watanzania wengi sana, Paula alivyokuwa chumbani na mtoto wake hapa wanajirekodi vizuri kabisa. Watu wengi wanasema mtoto huyu hadi akifika miaka mitatu minne atakuwa anajirekodi mwenyewe, anajiposti mwenyewe huko Instagram na maisha yanaendelea vizuri kabisa, kwa sababu hadi sasa hivi ana akaunti yake ya Instagram na ina followers kama 300,000, 400,000 hivi. Inaonyesha kabisa kwamba mtoto huyu ni star. Sasa taratibu Paula ameanza kumfundisha zile pigo za kistar, jinsi ya kujirekodi na vitu kama hivyo, na utaona hapa kwenye hii video inamuonyesha mtoto huyu anajirekodi hapa, mara ametulia vizuri kabisa, anaweka mapozi. Na unajua kitu ambacho kimetushangaza zaidi, siku ya kwanza ambayo tunamuona Amara, watu wengi walihisi kwamba Amara amefanana sana na Marioo, lakini kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda sasa hivi ukimwangalia kwa umakini kabisa Amara, utatambua kwamba Amara amefanana pia na Paula, rangi yake na hata macho pia. Basi nikasema hapana, hii habari nikuletee hapa uitazame vizuri kabisa. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.